Mtazamaji, mazungumzo kati ya chama tawala cha Kenya Kwanza na muungano wa upinzani Azimio la Umoja ili kumaliza mivutano ya kisiasa kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha na mageuzi ya uchaguzi yametarajiwa kuanza rasmi Jumatatu ya juma lijalo. Na mtazamaji, haya yameafikiwa kwenye mkutano wa kwanza wa pande mbili hizo uliofanyika katika ukumbi wa Bomas of Kenya jijini Nairobi chini ya uwenyekiti wa Kimani Ichung'wah wa Kenya Kwanza na Kalonzo Musyoka wa Azimio. Awali kwenye mkutano huo wa watu 10, 5 kutoka kila upande, ambao wanahabari walifungiwa nje kwa wakati fulani. Kundi la Kenya Kwanza liliongozwa na mwenyekiti wa chama cha UDA, gavana wa Embu Cecily Mbarire, kwani Ichung'wah hakuwepo ila aliwasili baadaye. Hakuna muda uliotolewa juu ya mazungumzo na jopo la wanachama 10. Kennedy Kimani alikuwa eneo la mazungumzo.
Baada ya kusambaratika kwa mazungumzo ya awali kati ya upinzani na serikali ya Kenya Kwanza, pande zote mbili zimeanza mazungumzo mapya yanayojumuisha jopo la wanachama 10 likiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah. Mkutano huo ambao ulifanyika katika ukumbi wa Bomas ulianza kwa sekunde chache za ukimya kwa heshima ya waliopoteza maisha kufuatia maandamano ya Azimio ya mwaka huu.
As a coalition and the interests of the nation, we therefore commit that we shall, number one, negotiate in good faith and genuinely seek a just outcome for all Kenyans. Secondly, seek solutions that address the rights and interests of all Kenyans now and in the future.
We know that our country is more important than any one of us. And we've been sent here by the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, to come and sit with our brothers to find a solution to the issues that are being brought on the table.
Miongoni mwa ajenda ambazo zitajadiliwa ni pamoja na gharama za maisha, ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2022 na uundaji upya wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini Kenya IEBC.
We have agreed that we will begin the dialogue process once we frame the agenda items, and I think we should be ready with that by Monday. As agreed, we will have the secretariat that will be supported by Parliament for secretarial services. We also have technical committees backing up each of our teams and rapporteurs on either side. And we have indicated also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interest of our nation.
We've agreed to set up, there will be two technical teams on both sides, with a rapporteur on both sides. And we have agreed that the speakers of parliament will provide the answered reporters. We thought that is very important because subsequently we expect there will be documents generated and they will require presentation perhaps on the floor of both houses.
Makubaliano ya kufanya mazungumzo hayo yanajiri baada ya aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo kuafikiana kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
With them introduce as we move on.
Hata mazungumzo hayo yanapoanza, Azimio imesema kuwa hawatajadiliana kuhusu kugawana madaraka au utawala wa Kenya Kwanza.
Not negotiate, and this is important for us, for any form of power sharing with the Kenya Kwanza Alliance or put any personal interest ahead of the interests of our people.
Huku pande zote mbili zikiafikiana, mazungumzo hayo yanatarajiwa kuanza rasmi siku ya Jumatatu wiki ijayo. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, kutoka ukumbi wa Bomas, Nairobi.